Kagongo kwa taarifa hiyo. Hali ya siasa katika maeneo mbalimbali ya nchi imeendelea kushika kasi, huku wito wa umoja, uwajibikaji na maendeleo ukitawala mijadala hivi karibuni. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak na mseto wa taarifa hii.
Mbunge wa Likuyani Innocent Mugabe amewataka viongozi wakuu wa Magharibi ya Kenya kuanza mapema kujipanga kwa kinyang'anyiro cha urais wa mwaka 2032.
Ametuambia na si mara moja si mara mbili kwamba mwaka wa 2032, na sisi tumeanza hiyo mpango kwa sasa, lazima uongozi wa taifa hii ikuje mkoa wa nini? Wa Magharibi.
Aidha, Mugabe amewataka Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Wycliffe Oparanya kuonesha nia wazi ya kuwania uongozi wa taifa, akisema maandalizi ya mapema na yenye umoja ni muhimu.
Sisi tunapiga hesabu ya kwamba 2032 liwe liwalo, hii uongozi tumeitafuta miaka mingi, kuje wapi? Kwetu. Na tunajua tukipiga hapa hesabu saa ingine ya 2027 itakataa.
Naibu mkuu wa wafanyakazi Ikuluni Eliud Owalo amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya siasa za urithi na ubabe eneo la Nyanza.
We really need to have some focus as a people. We do not want negative, retrogressive, parochial, and egocentric interest in the name of something called political kingpin.
Akizungumza katika kaunti ya Kisumu, Owalo amesisitiza kuwa wananchi wanapaswa kupima uwezo wa viongozi wao kwa matokeo ya maendeleo, ajira na huduma, ila si kwa maneno ya kisiasa, huku taifa likielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
So our focus must change to politics of the economy, not selfish politics of political kingpin. That is not going to take us anywhere.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Kakamega, mgombea wa Kenya Moja katika uchaguzi mdogo uliokamilika wa Malava mwezi jana, Wilberforce Tuvei ameahidi kushirikiana na mbunge wa Malava David Ndakwa kwa maslahi ya wananchi licha ya madai ya dosari katika zoezi la uchaguzi huo mdogo.
We must always work with the leadership that is there. He will be given the support by myself and the people of Malava to ensure that he delivers on the mandate that he was given. Uchaguzi kuwa kwa huru na haki, lakini kwa sasa tuko na mbunge ambaye ameapishwa na kikatiba yeye ndio member of parliament wa Malava.
Akizungumza wakati wa hafla ya shukrani nyumbani kwake Muting'ong'o, Tuvei amesisitiza mshikamano na kuwataka wanaopinga uchaguzi huo kufuata mkondo wa kisheria na kutangaza mpango wa kuhamasisha vijana kujiandikisha kama wapiga kura kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.